Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo tukiwa bado tunaendelea na tafsiri al-ahlam, tafsiri za ndoto, tunamwomba Allah akikujalia kupata klipu hii basi share kwa wenzako, lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo kwa ajili ya kujiunga na grupu langu la WhatsApp. Lakini pia ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe hapo chini, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia share video hizi katika magrupu ya WhatsApp ya watu wengine, share kwa ndugu zako, share kwa jamaa zako ili na wao wapate faida kubwa insha Allah. Lakini pia usisahau kulike, kwa sababu ukilike katika video yangu utasababisha na mimi nipate mood ya kutoa video kila siku mara kwa mara, ili wewe mtazamaji upate faida kubwa sana. Lakini pia usisahau kucomment. Comment yako ni muhimu sana hapo chini. Weka comment yako chini hapo kwamba umejifunza vipi na darasa hizi ambazo tunazitoa kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata yote haya, moja japo moja katika haya, basi usikose. Leo nitakusomesha tafsiri ya ndoto. Anasema wa in raa kaannahu yankihu mayitan majhulan fi qabri fa innahu yazni. Anasema wa in raa, ikiwa mtu ataota ndoto, kaannahu yankihu mayitan, akiota ndoto kwamba kamuoa maiti. Ukiota ndoto kama umemuoa au umemuingilia maiti, majhulan, maiti ambaye kazikwa muda mrefu sana, basi fi qabri, tena katika kaburi lake unafanya zinaa, basi fa innahu yazni, mtu huyo atakuwa ni mwenye kuzini hapa duniani. Ukiota ndoto kwamba umemuoa maiti kwenye kaburi, kaburi ambalo lina muda mrefu, ukamuoa maiti, basi wewe uliota ndoto utakuwa ni mtu mwenye kuzini sana katika huu ulimwengu. Ndio maana akasema, narudia, fa irraa kaannahu yankihu mayitan majhulan, mtu akiota ndoto kwamba anamuoa maiti, maiti ambaye kazikwa muda mrefu, fi qabri, tena ndoa hiyo imefungwa kwenye kaburi, basi fa innahu yazni, mtu huyo atafanya zinaa. Ukiota ndoto kwamba unamuoa maiti sawa, basi wewe uliota ndoto hapa duniani utakuwa unazini sana, utaingia katika maasi, utaingia katika maasi ya zinaa. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na maasi ya zinaa, kwa sababu zinaa Mtume anasema azina turithul faqra, zinaa inarithisha ufukara. Kwa ni mtu mwenye kuzini zini sana, basi utakuwa maskini, utakuwa fukara sana. Kwa muombe sana Mwenyezi Mungu akuepushe na zinaa, lakini pia akuepushe na ndoto hizi. Kwa kama wewe uliwahi kuota ndoto kwamba umemuoa maiti au umefanya jimaa, tendo la ndoa na maiti, basi maana yake wewe utakuwa ni mtu mwenye kuzini sana katika ulimwengu. Ni jambo la hatari sana. Muombe sana Mwenyezi Mungu akufanyie pesi. Sasa ukiwa unaota ndoto mbaya kama hizi, unahitaji upate dua, lakini upate visomo, lakini pia upate dawa. Ukihitaji upate dua na visomo na madawa, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, ili niweze kukufanyia dua na visomo na niweze kukutibia maradhi yako. Haya ndio mambo ambayo wametuachia sisi wanawachuoni. Mtume Muhammad anasema alulamau warathatul anbiyai, wanawachuoni maulamaa ndio mawaritha mitume, ndio mawaritha mitume. Fa inna alulamau la nurathu bidinari wala fidda walakin yurathu bililma, wanawachuoni maulamaa hawarithiwi dinari wala pesa wala fedha wala dhahabu, isipokuwa wanawachuoni wanarithiwa elimu, na elimu wametuachia wanawachuoni wetu, na sisi tumeirithi, na sisi tunakupeni nyinyi. Tuombe sana Allah tufanye wepesi. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, chukua kwa ajili ya kufanyiwa dua na visomo mbalimbali inshallah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.